Kijana yangu alikuwa kijana wa miaka 5. Pia hii ni kaburi ya kijana mwingine alikuwa anaitwa Jehia. Pia tuliweza kujua jina yake kwa DNA. Na huyu ni bibi yangu, mama watoto. Na sasa huyu anaitwa Edith Mumbi Githuku, mimi ndiye Githuku mwenyewe.
Githuku remembers that day in Kiambaa village in Eldoret very well. It was just days after the 2007 presidential election results had been announced.
Tarehe 31 ndio tuamkie tarehe 1. Na tulipoamkia tarehe 1 on Tuesday sasa, na kwa sababu watu walikuwa wamelala nje, watu walikuwa tu wana uchovu nini, na tulikuwa tu tumetulia bila wasiwasi, kwa sababu tulidhania itakujiwa usiku labda, na hakukujwa. Lakini baada ya kama saa 4, saa 5, between saa 4 na saa 5 ndio wavamizi waliweza kuingia wakiwa watu wengi kabisa kabisa kutokea kwa mashamba jirani. Wakakuja hivi sasa, vile mtu hangeweza kugoja, kwa sababu watu wakiwa wamezidi huwezi ngoja. Mtu alijaribu kuponya uhai wake.
At that time, he had an idea of where his wife and children were. In his mind, they were in one of the safest places on earth, the house of God.
Sasa bibi yangu mwenyewe na watoto wangu wakaweza kutorokea hapa kwa kanisa, kwa sababu hapa palikuwa na watu na walidhania kwamba kwa kanisa hakuna kitu inayoweza kutokea kibaya. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, hao wavamizi waliweza kufika mpaka hapa kwa kanisa hili. Na walipofika hapa wakakuta wamama, watoto na wazee. Kuna baadhi ya wazee ambao waliuawa hapa hapa, wazee 6 siku hiyo na mapanga hapa nje ya kanisa. Wakaweza kuweka kanisa moto. Na mimi sikuwa karibu, nilikuwa huko juu, kwa sababu kwangu ni jua jua. Sasa nilienda upande huo ndio angalau kujaribu kuponya uhai, kwa sababu walikuwa wana target wanaume zaidi. Sasa mama alipokuja hapa, ndipo sasa walikuwa hapa na watoto wake. Mimi ni mtu mwenye ako na watoto wengi, na kuna msichana wangu mkubwa alikuwa amebeba yule mtoto, alikuwa mdogo wa miaka 3 kwa wakati huo, na huyu alikuwa amebebwa na mama yake huyu wa miaka 5. Hao wengine waliweza kutoka, lakini mama yao hakuweza. Mimi nilijua ya kwamba mama aliangamia baada ya kumkosa, kwa sababu kanisa ilipowekwa moto watu wote walitokezea kwa barabara wakiwa na majeraha ya moto, wengine hivi kulingana na vile mtu alichomeka. Mimi nikauliza msichana wangu mkubwa, mama yenu ako wapi? Akaniambia tulikuwa na mama kwa kanisa, na mara ya kwanza tuliingia kwa kanisa na tukatoka, lakini mara ya pili wakati mawe ilitupwa sana na mishale na wavamizi, tukaingia kwa kanisa. Lilipowekwa moto hakuna mwenye alijua mwingine pahali yako. Kwa hivyo sijui mama wako mahali yako. Nikiwa kama nimesimama hapo, nikaona gari ya Red Cross kapita hapo, ikakuja hapo jirani. Pia kuna nyumba ilikuwa imechomeka hapo. Kumbe vijana wa hiyo mzee walijua kwamba baba yao hakutoka na alikuwa amepigwa na kukatakatwa. Nikateremka, wajua ninateremka mguu sasa. Lakini kabla nifike hapo, gari ikateremka ikakuja upande huu, nikaifuata pole pole nyuma mpaka hapa. Nikakuta wamechukua hiyo miili yote walikuwa wameweka kwa gari. Kwa hivyo sikuweza kutambua miili wakati huo, na mafikira yangu haikuwa ya kwamba bibi yangu anaweza kuwa mmoja wa hao wenye walikuwa wamechomeka. Nikaanza kuzunguka area hii. Baada ya miezi kama 4, wakati huo tumeanza process ya DNA, ndio mvua iliponyesha sana. Hii kanisa ilikuwa ya bao, lakini ilikuwa imewekwa matope ndani kwa sababu labda ya baridi ama nini kwa kanisa. Ndio ile matope iliweza kuoshwa na maji. Nilipokuja hapa tukiwa na wageni kama wewe hapo, ndio nilikuta kipande cha nguo yenye alikuwa amevaa, yani hapa kwa kiuno, si unajua hapa rustic penye inakuanga hapo, ndiko nikaona hiyo. Sasa hapo nikaisha, nikajua kumbe natafuta kitu ambao na alikufa.
For many people, the church